Kuna vitu kadhaa au siri za maisha unaweza ukazipitia mpaka ukawa unatamani kwamba yani I wish ingekuwepo kidonge fulani labda naenda kununua na kunywa afu maisha yangu yanakaa sawa, kila kitu kinarudi kwenye mstari sawa. Lakini uhalisia ni kwamba hakuna kitu kama hicho, isipokuwa ni wewe unatakiwa ufanye kazi. If you don't do the work, nothing will work. Kama hutafanya kazi basi hamna kitu ambacho kitabadilika. Sasa katika video ya leo au katika somo hili nitakwenda kuongea na wewe au kushare mambo manne ambayo yanaweza yakabadilisha maisha yako kwa kiwango cha lami. Yes, kwa kiwango kikubwa sana. Karibu. Naam, tumerejea tena. Hii ni Success Path Network. Mimi naitwa Ezden Jumanne. Kwa wale ambao wanajiunga mara ya kwanza kabisa, tafadhali hakikisha una subscribe na kubonyeza alama ya kengele, hiyo ni bell notification, ili uweze kuona video zetu pale zinapotoka faster tu, uwe mtu wa kwanza au katika wale wa kwanza wanaoziona video kwa mara ya kwanza zinapokuwa zimetoka. Uwe wewe pia, na ukitazama hakikisha una like na kucomment mawazo yako pia, au kama kuna kitu hujapenda gonga dislike, alafu tuambie chini kwenye comment kwa nini umegonga dislike. Ni vizuri kusema kwa sababu tunakuwa tunasaidiana ili tuendelee kuboresha kazi nzuri zaidi, na huo ndo ukamilifu wa ile tagline yetu ambayo ni each one teach one, kwamba kila mmoja anamfundisha mwingine. Mimi nakufundisha wewe na wewe unaweza ukanifundisha mimi pia kitu fulani kutegemea na umeona nini. So leo hii tunaangalia tunawezaje kuboresha maisha yetu katika kiwango cha lami. Kiwango kikubwa. Alright. Kwa hiyo kuna mambo manne ambayo nitashare leo. Jambo la kwanza, andika, yani kwamba kama upo kwenye situation hii, chukua ki notebook chako, kama una kanunue na kalamu, andika mambo matatu ambayo uliwahi kuyafanya. Ukifikiria utayakumbuka. Kuna mambo matatu uliwahi kuyafanya ambayo kila ukiyakumbuka au kuyafikiria mambo haya huwa yanakuletea furaha kubwa sana. Mara nyingi unapokuwa kwenye matatizo unajikuta huwazi yale mambo mazuri ambayo umefanya. Kwa hiyo unaweza kujikuta unafikiria matatizo tu ambayo yapo mbele yako kwa wakati huo, lakini kumbe kuna mambo mazuri mengi sana uliyowahi kuyafanya. Kwa hiyo yafikirie, kaa fikiria, kuna mambo, kuna jambo fulani, oh, la kwanza, la pili, la tatu, yaorodhesha haya mambo. Tafiti mbalimbali za saikolojia zinasema kwamba yani kile kitendo cha kuandika, kufuatilia na kuyakumbuka mambo mazuri ambayo uliwahi kufanya na yanakupa furaha, mara nyingi kitendo kama hicho kinachangia mambo matatu makubwa kutokea kwenye maisha yetu na mengine mengi. So katika haya matatu ambayo yanatokea, ni jambo la kwanza ni kwamba unaweza kuboresha sana usingizi ambao unalala usiku. Yani unaweza kuwa unalala vizuri kwa kuyaweka, kuplay ile picha mara nyingi kwenye akili yako ya mambo matatu mazuri ambayo yanakufurahisha wewe uliwahi kuyafanya. Inachangia sana wewe kuweza kupata usingizi mzuri kila usiku, lakini pia inachangia kukupunguzia msongo wa mawazo au stress. Tunajua stress ni chanzo cha vitu vingi sana na kufeli katika maisha. Stress inaweza kumfanya mtu akawa anaonekana hata kama yani sijui yupo ana tatizo, na inaweza kuletea hata matatizo ya kiafya. Kwa hiyo hiyo pia inachangia. Lakini jambo lingine ni kwamba ukiendelea kukumbuka na kufikiria mambo mazuri ambayo umeyafanya, yani hutaki yapotee, unataka uyashikilie yaendelee kuwepo, kwa sababu hiyo picha ina act, ina react, inaleta kitu kizuri kwenye afya yako, ni kwamba inaboresha namna nzuri sana ya wewe unavyojifahamu. Hili ni jambo kubwa sana. Huu ni msingi wa kujitambua. Nikisema kujifahamu maana yake yani itakusaidia kuweza kufungua nyanja nyingine za kuanza kujielewa zaidi kwamba oh, kwa mimi niko hivi, mimi niko hivi. Hili lina athari kubwa sana. Ukiweza kuelewa hili maana yake ni rahisi hata kujua, kumbe hapa napoteza muda, mimi natakiwa nifanye kitu fulani na kitu fulani. Mimi kumbe naweza kitu fulani, sio kitu fulani. Lakini ukiwa ma stress yamejaa kichwani, unazongwa na mambo mengi, wewe unawaza tu, lini nitapata hii 20,000 mimi niwe huru. You see? Huwezi kuwa unawaza vitu vingi zaidi. Kwa hiyo kama unataka kuboresha maisha yako katika kiwango cha lami tulichokizungumza, tafadhali hakikisha sana, cha kwanza, huu ni mkakati sasa. Andika mambo matatu tu. Najua yapo mengi, lakini tafuta matatu tu, mambo matatu ambayo unajua uliwahi kuyafanya naye yanakufurahisha kila ukiyakumbuka, yani unajikuta una smile, haijalishi kwa tatizo gani. Alafu huo unayapitia mara kwa mara, unayaangalia mara kwa mara, unayakumbuka mara kwa mara. Just play that picture, afu utaona effect yake kama nilivyokuambia. Yakiweza kukufanya ulale vizuri, upunguze stress au usiwe na stress kabisa, na yakiweza kufanya ukajitambua vizuri, huo ni msingi mkubwa sana wa mafanikio, unless uelewi ninachokizungumza. Sawa. Na jambo la pili linaweza likaonekana dogo, lakini ni kubwa sana katika matokeo yake. Tenga muda wa dakika 10 tu za kufanya usafi kila siku. Ese naongelea nini tena? Usafi tena babu? Ndio. Sikiliza. Hili jambo litakusaidia sana katika kuboresha maisha yako. Kwa nini? Cha kwanza, kwa nini dakika 10? Kwa sababu kwanza dakika 10 sio muda mrefu sana. Kwa hiyo itakusaidia kujenga confidence ya kuona kwamba okay, usafi wa dakika 10 leo tu naweza.
Sasa maana yake ni kwamba katika hizi dakika 10 ondoa simu yako, weka pembeni kabisa, iache huko chumbani. Kama umeamua kwamba utaanzia jikoni, kwa unaweza ukagawa vi section, sawa, kwamba labda dakika 10 leo nataka kufanya usafi jikoni tu, au dakika 10 hizi nataka kufanya usafi labda hapa living room, au hapa kitchen, au hapa wapi, hapa wapi, au nje, au kwenye chumba chako labda nini nini, au usafi. Kwa hiyo tenga dakika 10, alafu amua kuzitumia hizi dakika 10 kwamba nina dakika 10 kila siku za kufanya usafi ambazo haziingiliwi na simu yoyote. Kwa hiyo sitaki hata nisikie iite. Weka simu yako silence, ipeleke huko, sawa? Iwe kwenye silent mode, kaiweke huko ndani usiisikie. Kwa hiyo hiki itakusaidia vipi? Sikiza, ukiweza kuaccomplish dakika 10 10 kila siku za kufanya kitu na kikakamilika, cha kwanza utasikia hisia nzuri sana kwamba utaona ni wewe ni mshindi, umeshinda, umemaliza dakika 10 na kile kitu kimeisha, si ndio? Kwa hiyo unaweza kujikuta ukafanya na kingine na kingine. Lakini maana yake ni nini? Kisaikolojia ni kwamba kitu hiki kitakuwa kinakuandaa uwe tayari kufanya zile taski kubwa kubwa ambazo zinakuhitaji uwepo wako katika muda mrefu zaidi. Kwamba labda una project ambayo inataka ufanye kazi labda kwa masaa 3. Lakini ukifikiria masaa 3 na simu iko hapa pembeni, bado haijaita, bado hujacheki, nani kaposti nini, nani kafanya nini, nini kimetokea nini, unaangalia, unaweza ukashika simu nusu saa ukafanya kazi dakika 5, ukashika simu dakika yani you see, kwa muda mwingi kwa unapotea either huku au mpo na mshikaji au washikaji mnapiga story, kwa kujikuta hauna, yani haufanyi ule ufanisi, haufanyi kazi yako inavyotakiwa kwa sababu muda mwingi unautumia katika maongezi na kitu kingine. Kwa hiyo kisaikolojia itakujengea uwezo wa kuweza kumaintain kufanya kazi bila kuruhusu distractions ziingie katikati. Kama unataka kuboresha maisha yako, chukua. Kama unataka kuendelea kuishi maisha ya ovyo ovyo, basi unaweza ukaiona tu kama porojo pia ukaiacha kama ilivyo. Lakini trust me, ni kitu kizuri sana, itakujengea tabia nzuri sana ambayo utakuja kunishukuru baadaye utakapokuwa unaona yale matokeo, sawa? Na jambo la tatu ambalo nimesema linaweza likafanya ukaboresha sana maisha yako kwa kiwango kizuri ni kufuata sheria ya tunaita 80-20. Inaitwa yani 80-20, tunaita 80-20 rule. Sasa hii ni formula au sheria ya mafanikio iliyotamkwa kwa mara ya kwanza au iliyosemwa kwa mara ya kwanza kabisa ilikuwa ni miaka ya 1800, zamani sana, na bwana mmoja anaitwa Vilfredo Pareto ambaye alikuwa anaongelea ardhi na kusema kwamba 80% ya ardhi nchini kwake inamilikiwa na 20% ya watu. Fikiria hii Tanzania kwamba 80% inamilikiwa na 20% tu ya watu. Kwa maana hiyo, huu usemi umeendelea kutumika na kuonekana kuwa kweli katika nyanja zingine mbalimbali za maisha kwa takriban, yani kwa zaidi ya miaka 200. Kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo imeendelea kuonekana kwamba oh, huu usemi unafanya kazi na ni ukweli katika maeneo mengi mbalimbali. Na kama unajiuliza formula hii inawezaje labda kuhusika kwenye maisha yako, labda kwamba sasa jamaa alikuwa anaongelea ardhi, mimi itanisaidiaje kuboresha maisha yangu? Let me tell you. 80% ya mafanikio yako wewe inatengenezwa na 20% tu ya kazi ambayo unatakiwa kufanya. Wow. Kwa hiyo inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba 80% ya kazi unayofanya huenda haina mchango wala msaada wala uhusiano wowote na mafanikio yako. Fikiria inamaanisha nini tena? Hiyo inamaanisha kwamba tunapoteza muda mwingi sana kumbe ambao halafu huo muda tunao, yani tunapoteza muda mwingi ambapo hatuvuni chochote. Kwa sababu kuna 80% ya muda ambao labda unatupa matokeo ya 20% tu. Kumbuka nilisemaje pale mwanzoni kwamba mafanikio yako, kwamba 80% ya mafanikio yako inaletwa na 20% tu ya kazi ambayo utafanya. Kwa hiyo ni muhimu kuangalia sasa kwamba kama utaweza kuandaa utaratibu huu wa listi hii, yaandike kwanza, yani tu mambo ya kesho, anza yaandike tu. La kwanza, la pili, la tatu, la nne, la tano. Ukimaliza anza kujiuliza katika haya matano lipi la muhimu zaidi? Liweke namba 1. Lipi linalofuata namba 2, namba 3. Alafu tengeneza listi yako mpya, yapange sasa la kwanza, la pili, la tatu katika umuhimu. Cancel ya chini yote, bakiza hilo moja, hilo ndo nikiamka hili ndo jambo langu. Siangalia hayo mengine. Kwa ukiamka unadili na hilo vizuri, sasa likiisha hilo tiki, fungua jambo la pili, anza kulifanya. So hata kama ukifanya mawili utakuwa umefanikiwa kwa sababu umefanya mambo mawili muhimu, 20% ambayo matokeo ni 80%. Lakini kuliko ukijaribu kushikashika jambo, kila jambo unashikashika, siku inaweza ikaisha hamna kilichokamilika. So inaweza kuwa ni tatizo sana. Naamini nimeeleweka kwa kulielezea japo kwa muda fulani. So tuangalie jambo la mwisho, jambo la nne ambalo nimesema kwamba linaweza likasaidia pia katika kuboresha maisha yetu katika kiwango cha lami, kiwango kizuri kabisa, ni kwamba hapa tunatakiwa tuangalie ratiba yetu ya kila siku, Daily routines, okay? Kwamba je, unaamka kila siku asubuhi ukiwa umechoka sana na hujisikii kufanya chochote? Yani unaamka uko very unmotivated. Yani hauko inspired to do anything. Unaamka mimi wanasema unaamka kama umegongwa na lori. Hivi kulala ni kupumzika? Ndio. Kwa nini unaamka umechoka sasa kama umetoka kupumzika? Shida ipo sehemu. Kwa hiyo kama kulala ni kupumzika na wewe unaamka umechoka, ina maana hujapumzika. Na wakati mwingine unaweza ukalala hata masaa mengi sana na ukaamka umechoka vile vile. Sasa hili ni somo lingine tutakuja kuelezea. Kuna vitu vinaitwa sleep cycles na nini ambavyo vinasaidia, vinachangia kuamka ukiwa fresh au kuamka ukiwa umechoka. Tutaelezea, haijalishi umelala masaa mangapi. Kwa hiyo kama unaamka namna hii kila siku au mara nyingi katika wiki unaamka hivi, yani kuna watu ndo kawaida, sawa? Kila siku wewe unaamka, I say haitakiwi kabisa kwa hivyo. Inamaanisha kuna tatizo, na inamaanisha kwamba hiyo ni ishara kwamba hiyo ni kengele ya hatari kwamba kuna kitu kinatakiwa kifanyiwe mabadiliko katika maisha yako, kwamba unatakiwa ushughulikie sana ratiba yako ya kila siku. Ndio tunaita daily routine. Na hii daily routine yenye kukupa msaada mzuri ni ile yenye maeneo mawili tu. Mara nyingi mchana hatupagusi. Tunaangalia asubuhi na jioni. Unataka kupata yani ubora wa maisha, kujisikia vizuri, asubuhi yako ikoje na jioni yako ikoje? Kwa nini? Kwa sababu asubuhi mara nyingi ni kwa ajili ya kuandaa mwili na akili, kuchangamsha mwili na akili, kupata nguvu ya kuweza kupambana na mambo yote na matukio yote ya siku nzima mpaka jioni. Sawa? Hii tunatengeneza asubuhi. Sasa kama nimesema asubuhi ni kuchangamsha mwili na kuutia nguvu kwa ajili ya kupambana, alafu wewe unaamka tayari kama umegongwa na lori, ina maana hamna kitu kinafanyika siku hiyo. Hata kikifanyika itakuwa tu hii kazi yenyewe haiishi, mimi bana vipi nitaifanya kesho? Hiyo kesho huwa haiji. So you see, kwa hiyo asubuhi yako ya namna hiyo unaweza ukaitengeneza purposely, sawa? Umeamka zako mapema, unaweza ukafanya mambo. Kuna mambo kadhaa ya kufanya asubuhi ambayo ni mambo mazuri sana ya kufanya asubuhi. Kimojawapo ambacho tunazungumza mara zote kwamba ni kitu kizuri ambacho kinaweza kuijenga asubuhi yako kuwa vizuri na ya nguvu na ya kuchangamka ni mazoezi. Ni ibada. Ni breakfast. What? Breakfast? Yes. That's the most important meal of the day. Hicho ni chakula muhimu zaidi katika siku ambacho you shouldn't skip it. Hutakiwi kukiruka. Yani jitahidi piga ua, yani jitahidi asubuhi ule. Yani asubuhi upate msosi utakao tena wa energy wa kukupa nguvu kabisa, ule vizuri asubuhi. Breakfast ya nguvu yani. Kwa hiyo mazoezi husisha kwa sababu itaweka mwili wako vizuri. Hebu fikiria watu wangapi wafanye mazoezi. Tena hapa ni hata mimi mwenyewe nina muda mrefu sana sijafanya mazoezi. Kwa hiyo yani ni noma sana. Hii ndio raha ya kujifunza, maana yake ukiwa unapitia vitu muhimu kama hivi vinakukumbusha. Wewe amini hapa nakukumbusha mimi kushajikumbusha mwenyewe. Da, mwenyewe bana mazoezi pia yani. Maana hata mara nini kitambi kinaanza kunyatia yani kwa mbali kinapita around the corner kile kinakuja kuja kama inabidi kupiga tizi. Kwa hiyo mambo haya asubuhi unaweza kuhakikisha unayafanya, mazoezi, hakikisha unasoma kuchangamsha akili ikae sawa sawa. Unasoma nini? Sio messages, sio udaku, sio nini. Soma vitu ambavyo vina kuinspire. Soma vitabu vizuri. Elimu ya msingi ya fedha. Humu kuna mambo jinsi gani ya kutengeneza mabudget manini. Unasoma vitabu kama hivi, soma, una nguvu ya kutenda miujiza. Miujiza ndio, yani kwamba Mwenyezi Mungu ametuwekea brain sisi, hii brain inaweza sisi inatuwezesha sisi kufanya miujiza mingi sana. Elimu ya msingi ya biashara, unawezaje kuanzisha biashara au unawezaje kuendeleza biashara ambayo tayari unaifanya. Hivi vitabu vyote nimeviongelea vipo, so ukimaliza na hii video angalia chini kwenye description kuna namna ya kuvipata. Nimesema asubuhi ni maalum kwa ajili ya kuchangamsha na kuupa nguvu mwili na akili, sio mwili peke yake, na akili pia. Then kuna part ya mwisho ambayo ni jioni, kwamba nimekwambia daily routine nzuri ni iliyokaa sawa sana sana asubuhi na jioni. Mchana panajitake care, yani kutegemea na asubuhi ulivyofanya. Umefanya ovyo asubuhi, mchana utakuwa ovyo definitely. Unaona watu mchana akishakula tu mchana wako kikao. Yeah, sasa lala tupo kwenye kikao pale nini, nasikia watu wanacheka. Naona kumbe yule speaker kule mbele amesema cheki huyu jamaa anavyolala mwanangu, utafikia jalala mwaka mzima. Kwa hiyo watu wakacheka, kwa hiyo nawe kwa kurupuka ukaanza kucheka. Sasa jamaa uchemache kana kumbe unajicheka wewe mwenyewe, watu walikuwa wanakucheka kwa sababu ulikuwa umelala imepigwa jua fulani pale ambapo wewe hujasikia. Kwa hiyo ulivyokurupuka tu ukadandia train faster mwanangu, kumbe umedandia kwa mbele. Kwa hiyo inapokuwa ni hivyo. Jioni ikoje?
Jioni mara nyingi iko designed kukuandaa kupunguza, tunasema to distress, kupunguza ile msongo wa mawazo wa siku nzima ambayo umepata katika pilika pilika za kupambana na wanadamu mchana. Of course tunategemea kupatapata stress na mambo mengi ambayo yanaweza kutuvuruga mchana. Kwa hiyo jioni yako uitengeneze purposely, kwa makusudi, kwa ajili ya kudistress, kutoa hizo stress, lakini pia ni kukuandaa ili kuweza kulala vizuri usiku huo. Kwa hiyo hapa jioni inatakiwa iwe smooth. It's like a smooth vibe, taratibu, yani you're winding up, eh? Kwa hiyo unafanya vile vitu ambavyo hauhitaji kutumia nguvu sana, yani vitachemsha damu yako tena utakuwa kama mchana. Hapana, you're winding up. Kwa hiyo wakati unamalizia malizia unaweza ukafanya vitu vichache, labda kama unapenda kuandika unaweza ukawa umetulia unaandika andika. Mimi sishauri sana TV. TV sishauri sana kwa sababu mara nyingi TV na masimu haya na makompyuta kuna mwanga huo tunaita blue light. Blue light mara nyingi ina trick ubongo wetu, unafikiria ni mchana. Kwa hiyo badala kutengeneza mazingira ya usiku na kujiandaa kulala, yenyewe inakutengenezea mazingira ya kuwa active zaidi, kwa sababu mwanga ule una penetrate straight. Kwa hiyo ndio maana kama umegundua kuna simu hizi, kuna application unaweza ukadownload zikafanya nini? Inaleta mwanga fulani pale juu. Sijui zinaitwaje, lakini ziko nyingi sana ambazo yani unatumia zinafunga ile blue light. Simu yako inakuwa kama ina mwanga fulani kama wa njano hivi. Zile ni nzuri kwa sababu unaweza ukatumia na still ile blue light haipiti. Kwa hiyo unaendelea katika process yako ya kujiandaa na kulala vizuri. Trust me, unavyoona huu mwanga mweupe athari yake ni kubwa sana, unachelewa kulala. Kwa hiyo screens ziwe mbali, mataa unaweza kupunguza kama mwanga mdogo, kunywa zako maziwa yanasaidia katika kuleta ile utulivu zaidi jioni. Pumzika, soma soma vitabu, maongezi na familia kidogo, wana ndugu hapa na pale, familia yako, watoto wako, mke wako, mume wako, mnazungumza kidogo, mnafanya vitu vizuri, family dinner, jokes pamoja, mnazungumza kidogo kimeza hapo. TV sio kitu kizuri sana, naendelea kusisitiza, kwa sababu poor people have big television, rich people have books. So who do you want to be? A rich or poor? That's it. Kwa hiyo nafikiri hayo mambo ambayo nimeyazungumza hapo, naamini kuna mengi sana ambayo unaweza kuwa umepata, lakini nikukumbushe jambo moja kwamba kujenga tabia yoyote ambayo hukuwa nayo mwanzo, kwa sababu hizi ni tabia nne tu ambazo nimesema, kujenga tabia yoyote ambayo hukuwa nayo mwanzo inaweza kuwa changamoto kubwa sana. Ni zoezi gumu sana na linaweza ikakufanya ukakata tamaa mapema sana, kwa sababu mara nyingi watu wanaanza kwa mzuka, mwanangu nimecheki video ya Ezden ni noma, mambo manne tu, sio hata mengi, yani mambo machache haya mimi napiga. Mimi naanza mwanangu, ukatangaza mtaa mzima kwamba unaanza. Ukapiga siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne uonekani mzee. Ukaanza kurejea vitu vyako vya zamani. Au kama wale watu wanaenda gym, siku ya kwanza full mapicha Instagram, bado niko gym, tumekuja kurekebisha, this is how we do every day, you know what I'm saying? Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu hayupo gym. Bwana vipi? Nitaenda tu, nitaenda, sema kuna mishemishe kidogo, nitaenda, afu uendi tena mwaka mzima. Kwa hiyo tabia ni kitu ambacho kinatakiwa kuweka umuhimu sana. Ndio maana kuna umuhimu sana wa kuinitiate kichwani mwako kabisa kwamba nimedhamiria kujenga tabia fulani na ninataka kupata picha fulani, matokeo fulani. Kwa hiyo yale matokeo siku zote yaweke mbele yako, yawe ndio picha yako. Weka unapoamka, unapoamka tu unaona tu, oh, pale ndio nataka kufikia. Sasa niendelee kulala, nikiendelea kulala hapa pale ni ndoto. Kwa hiyo inabidi ukurupuke hivyo hivyo, japo na usingizi, ingia, piga maji ya baridi, chapa push up 2 3 4 5, ingia kwenye ratiba zako. Ni muhimu sana kuwa na ile picha kubwa siku zote mbele. Katika kitabu cha, kama umesoma kitabu cha The Seven Habits of Highly Effective People ambacho ameandika Stephen Covey, kuna tabia ya pili, tabia ni saba. Tabia ya pili anasema kwamba start with the end in mind, kwamba anza na picha ya mwisho kwenye akili yako. Naomba nifunge na usemi huo. Hii ni Success Path Network. Nitafurahi sana nikisoma maoni yako mengi hapo chini kwenye description. Sio kwenye description, kwenye comments. Alright? So nitafurahi nikisoma kwenye comments. Yeah, so tutaendelea kufundishana mambo mengi mengi, na wala unahitaji vitabu pia taarifa zitakuwepo kwenye description. So like, share kwa watu wako, comment hapo chini. Yeah, na usisahau kusubscribe kwa wale wageni. So till next time, Ezden Jumanne, I'm signing out. Thank you very much to Ivan Image, Van Image Pro. Peace.